Mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself, na leo kwa heshima na taadhima tuko na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Mobhare Matinyi. Ametembelea hapa East Africa TV kutokea Super Breakfast, amefanya interview na sisi tumesema kupitia digital tumemwomba kwa dakika kadhaa tuweze kuzungumza naye. Unajua mambo mengi sana yametokea hapa katikati, ametolewa ufafanuzi na yeye ndo alikuwa anahusika kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo leo na sisi tumemwomba dakika kadhaa tu atufafanulie zaidi kuhusiana na hichi ambacho kina trend zaidi mitandaoni. Mheshimiwa, habari yako?
Ndio, mzuri mzuri.
Karibu sana East Africa TV.
Nashukuru sana East Africa TV.
Yes. Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa gumzo kwa wiki nzima iliyopita ni kuhusiana na alichokisema Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro kuhusiana na kuingia kwa Mkapa mpaka uwe na passport au kama utavaa jezi ya timu pinzani zinazokuja hautaruhusiwa kuingia uwanjani. Taarifa umeitoa kwamba ilikuwa ni utani. Watu wameshangaa, ningeomba pia ufafanue zaidi kuhusiana na hili.
Alichokuwa anazungumza Mheshimiwa Waziri Daktari Damas Ndumbaro ni jambo moja tu, uzalendo.
Ndio.
Hivi karibuni kumekuwa na hamasa za timu hizi kutaka kushangiliana na kuzomeana, kwamba mtu anashangilia timu yake lakini mpinzani anazomea, na imetokea katika miaka hii ya karibuni. Ni kweli huwa kunakuwa na kujiuliza kwamba timu ikicheza na mgeni wengine tufanye nini, na wakati fulani Watanzania wamekuwa wananyamaza tu au wanashangilia kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakumbuka wakati fulani Simba ikiwa kwenye hali nzuri kabisa icheza na timu kutoka Ulaya, Sevilla, na Simba ikawa inaelekea inaenda kushinda.
Ndio. Ndio.
Wale mabwana walipokuja kurudisha magoli, wakati Simba inabadilisha wachezaji, kila mtu aonje mechi, ghafla kiliibuka kikundi uwanjani kinashangilia wale wageni kurudisha goli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikachekesha na mambo yakapita, ilikuwa mechi ya kirafiki. Nikumbuke tena Novemba mwaka 1993 Simba ilifika fainali ya kombe la shirikisho wakati ule la soka la Afrika CAF, ambao ilikuwa likipewa jina la Mashudu Abiola, tajiri aliyedhamini. Katika mchezo wa fainali viongozi waliomba uzalendo utumike, na washabiki wa Yanga walikuja wakajaa wakati ule uwanja wa Uhuru ukiitwa ndo uwanja wa Taifa, maarufu siku hizi kama Shamba la Bibi, na siku ile hawakuishangilia ile timu ya Stella.
Ndio. Stella Vijani.
Lakini baada ya Stella kupata goli la pili, Yanga wakaanza kuimba kwamba uzalendo umetushinda. Ikawa burudani na kichekesho kimepita. Sasa hivi karibuni, kwa sababu ya pengine Simba imefululiza ikifika robo finali na washabiki wa Yanga wakafika mahali wakawa wanaona timu yao haifiki, basi lipi la kufanya? Wakaamua kufanya mchezo wa mzaha wa kushangilia wageni. Ndio mambo ya utani haya yalivyo kati ya Simba na Yanga. Huyu anavaa jezi ya vile. Simba pengine hawajafanya sana hivyo kwa sababu wenyewe wamekuwa wakipiga hatua vizuri, lakini mara hii taifa letu limepata heshima ya kipekee. Timu 8 zimeingia kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano hii ya klabu bingwa, na timu 2 katika hizo 8 zimetoka nchi moja. Hakuna nchi yoyote ambayo imefanikiwa kuingiza timu 2 kwa michuano ya mwaka huu.
Ndio.
Ni heshima ya kipekee alichokuwa anazungumza Mheshimiwa Waziri, ambaye ni waziri wa michezo inayotuhusu wote, Watanzania wote.
Wote.
Alikuwa akijaribu kuwasihi Watanzania watangulize mbele uzalendo, na hii ilikuwa ni baada ya kelele kuwa nyingi zikionyesha dalili kwamba kutakuwa na kuzomeana. Kwa hiyo alichokuwa anazungumza Mheshimiwa Waziri, Watanzania tutangulize uzalendo mbele.
Ndio.
Sisi tusimshangilie mgeni amekuja hapa, sisi tukienda kule tutazomewa na kila mtu.
Ndio.
Ni hilo.
Kwa maana hiyo sasa lugha ile ya utani ambayo ameitoa sasa hivi ni ruksa. Kwa mfano shabiki wa Simba ataenda kuizomea labda Yanga avae jezi ya Mamelodi, shabiki wa Yanga akienda kuizomea Simba avae jezi ya Al Ahly, ni ruksa sasa.
Si ruksa. Bado wito wa Mheshimiwa Waziri uko pale pale kwamba tutangulize uzalendo mbele, haujafutwa. Mheshimiwa Waziri ametusihi Watanzania tuweke uzalendo mbele katika michezo hiyo, na mimi naendelea kusihi Watanzania tuweke uzalendo mbele. Mgeni asije hapa akakuta anashangiliwa. Kwanza niseme kitu kimoja, Watanzania tulielewe hili jambo.
Ndio.
Ukiondoa mataifa ya Afrika Kaskazini, Misri, Morocco, Algeria na Tunisia, taifa pekee kusini mwa jangwa la Sahara linalojaza uwanja ni sisi. Hakuna taifa lolote linaweza kucheza mechi ya kimataifa watu wakajaa uwanjani.
Ndio.
Hakuna, hata Afrika Kusini hakuna kitu kama hicho. Sasa tunajaa uwanjani, tunaenda kumshangilia mgeni, anapata washabiki wengi wa kumshangilia hapa Tanzania kuliko akicheza nyumbani kwake. Hata yeye naye atatushangaa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni swala tu wa Tanzania tujitambue, tushangilie. Kwa hiyo bado wito wa Mheshimiwa Rais katika mambo ya ushabiki kuna hisia, lakini Mheshimiwa Waziri Ametoa wito. Samahani, nimesema Mheshimiwa Rais, namaanisha Mheshimiwa Waziri ametoa wito kwamba Watanzania tutangulize uzalendo mbele.
Ametoa.
Basi kama umeshindwa kumshangilia Mtanzania mwenzako, basi kaa kimya, ingia uwanjani, kaa kimya, angalia mpira, lakini kumbeba mgeni litakuwa si jambo la kizalendo sana. Na Mheshimiwa Waziri ametoa wito huo, na Watanzania tunapaswa kuheshimu wito unaotolewa na kiongozi wetu.
Ndio.